Days after losing the African Union Commission chairmanship bid, former Prime Minister Raila Odinga has now been urged to return home and consider uniting with President William Ruto to fast-track social economic development in the country. Politicians allied to President Ruto from Mount Kenya region rooted for collaboration between Ruto and Raila, saying the unity that was exhibited during the AUC campaigns should be displayed locally for the betterment of the country. Speaking after attending a church service at Igegania AIPCA Church in Gatundu North, the politicians led by MPs Elijah Njoroge and Anne Wamuratha stated that although Kenya did not succeed, it came out strongly because at least 20 African countries backed Raila's bid. Odinga will be returning to the country at a time when there's uproar against the Kenya Kwanza government.
Ningetaka kumwambia,
Kama Mkenya mimi nasema alijaribu sana, na kitu ya pili niseme pole kwa sababu ya kuanguka, juu hakuna mtu hufurahia akianguka. Na niseme kitu ya tatu, kwa sababu yeye ni kiongozi na huwa na watu hapa anaongoza sana sana, watu wa chama yake, watu wa Nyanza na watu wale wengine. Sasa akuja hapa washikane na William Ruto waendeleshe nchi hii ya Kenya vile angiongoza Afrika, wakuja waendeleshe tena hapa nchini Kenya.
Ningetaka kumuomba jambo moja tu, ya kwamba atakaporudi katika nchi hii, kuna watu wengi wanamngojea waje wavuruge amani ya Kenya, lakini namuomba tafadhali, na kwa sababu yeye ni mzee ambaye ameheshimika katika nchi hii ya Kenya, aje washikane na rais, sio kwa sababu yetu, lakini kwa sababu ya generations ambazo tumeaminiwa nchi hii, ambao tutawapatia nchi yao, kwa sababu kwao ni hapa, na hatungetaka kupatia watoto wetu nchi ambayo iko na vita.
Unajua watu wengine jana walifurahia na wakasema sasa baba atakuja kusumbua rais. Si ilikuwa hivyo? Atakuja kufanya nini? Mimi namsihi kama baba yangu, akija hapa washikane na rais. Sisi kile tunataka katika Kenya yetu.